Tuelekee DRC ambapo mshonaji wa nguo mjini Goma, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, amejizolea umaarufu kwa kushona nguo za mitindo ya kuvutia kwa kutumia mabaki ya vitambaa vilivyokatwa na mara nyingi hutupwa wakati wa ushonaji. Sagesse Kalindera ameanzisha chapa yake maarufu kwa jina Moda Kalisa na anaripoti Byobe Malenga.
Sagesse Kalindira ni msichana mwanamitindo wa miaka 23 katika mji wa Goma. Karakana yake hii imekuwa ikishona nguo za aina yoyote kwa kutumia vitenge. Kawaida kwa washonaji wa nguo, mabaki ya nguo huchomwa na mengine kutupwa, lakini amekuja na mtindo wa kutumia mabaki ya vitenge kuwa vivutio sio tu ndani ya nyumba, lakini pia ofisini.
Humu ndani tunashonaka manguo zote. Kisha sasa tunashona ile mabitepe, ile makitu inatokaka sasa tuko tunashona, tunaenda tunazivaloriser aussi. Tunazitumikisha tena. Mkuzitumikisha tena tunaweza tunatengeneza vitu kama vya kupamba manyumba, vitu kama vya kupamba maofisi za watu.
Katika karakana nyingi za ushonaji hapa mchini, vitepe ambavyo ni vya vitenge hutupwa jalalani na wengine huvichoma na hivyo kusababisha uharibifu wa mazingira. Lakini Sagesse Kalindira anasema pia mradi wake unalenga kupambana na hali hiyo.
Tuliona kwamba watu wengi wanaoshona manguo wanaziweka na wanazitupa. Wengine wanazitupa, wengine wanazilunguza. Mkuzilunguza tuliona kwamba wanapozilunguza munatoka moshi. Hiyo moshi inaharibisha environnement. Kisha sisi tunazikamata, tunazitumikisha kuhusu kusafisha mazingira yetu.
Hata hivyo, mabaki sasa ya nguo yamekuwa ni biashara, jambo ambalo linampa ugumu.
Baada ya sisi kuenda kwenye zingine ma atelier de couture, wenzetu wanaotumika katika kazi hii walipoona kwamba tunakuja kila mara kuogota hizo mabakilio, wameanza kuziuzisha.
Wadadisi wa uchumi wanadhani kwamba hatua ya ubunifu na kujiajiri ndiyo njia pekee ya kujikwamua hasa kwa vijana nchini DRC. Bwana Katembo Juma Joel amepongeza mradi wa Modalisha huku akiomba vijana wengine kuiga mfano huo.
Ndio tunatosheka sababu yeye anakuwa mfano mzuri kwetu, sababu amejitegemea, na lengo letu la Kivu Entrepreneur ni kuwaleta wa vijana kujitegemea. Tunakuwa ndani ya nchi ambayo inakuwa na potential kubwa, lakini vijana wengi wanakuwa wenye kukosa kazi. Na lengo letu sisi Kivu Entrepreneur ni kuwaleta vijana waweze kuona hizo opportunities ambazo zinakuwa, na yeye ameweza kuona na ameweza kupractice na anakuwa kweli kwetu mfano mzuri, na tunafurahia, tunasikia, tunaridhika, tunatosheka.
Mbali na mchango wake katika kupambana dhidi ya uchafuzi wa mazingira kupitia mpango wa Modalisha, Sagesse Kalindira pia ametengeneza ajira kwa marafiki zake wengine wawili, hivyo kuwaruhusu kubadilika kupitia ushonaji. Byobe Malenga, Sauti ya Amerika, Goma, Mashariki mwa DRC.